Hujambo mwanamichezo naye ambaye unaitazama M15 TV, karibu sana tuyazungumze ya kimichezo. Majina yangu ni Memorasi ya Sylvester, niko na Fabian na pembeni yangu niko na mwanachama wa Simba Sport Club, mzee wa mapasi milioni, anafahamika kama hivyo. Tuko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza naye mambo ya kimichezo. Karibu tumsikie. Pasi milioni, salamu.
Fresh fire moto mambo moke de chega danga chena. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Kama ulivyonikuta nimetaradadi, niko vizuri, niko fire, niko moto kweli kweli dadangu.
Swaumu,
Inapanda kwa resma mdogo mdogo, tunaondoka kama tuondoki, kama tupo kama tupo, huyo mdogo mdogo. Sasa hivi imekuwa pacha huku kwa resma huku Ramazan Karim. Basi ndo maisha yanaendelea. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mambo yako vizuri kama unavyoona yametaradadi.
unafanikiwa kufunga pasi
Mdogo mdogo, unajua hutakiwi kufunga kila mtu ajue yule kafunga, hapana. Yani unatakiwa pamoja kwamba umefunga nyuso yako yani isionekane. Na vile vitu ambavyo labda wewe vilikuwa vinakusababisha yani ndio viwe kama kile vichako, yani ndio kwa kama wewe hichi kitu bila hichi ufani lazima uwe nacho, unavistisha kipindi kama hichi. Mwezi wa toba una sala nyingi kivile dadangu.
vizuri bwana. Sawa, bila shaka mmelimisi chama lenu bwana. Toka mmeona ile juzi.
Burudani Burudani ya ubaya ubwela kama unavyoona imetulia tulia kidogo, na kuna timu ya taifa kama ulivyoona national team zinacheza cheza za nchi mbalimbali. Tunao wachezaji wetu nao wako katika timu za taifa vile vile. Hata chama langu la Simba wachezaji wazawa hapa nao wapo. Sasa hivi timu iko Morocco huko, na Mungu kama anapenda tarehe 26 timu inacheza usiku mkubwa na Morocco. Target ya wana Simba timu kuona vijana wetu wa Simba Sports national team wamepeleka kitu gani, maana yake pale pana Julio, pana Guardiola mwembamba, afu pana Morocco mwenyewe. Morocco katupeleka Morocco nao wapo. Hilo technical bench kwa ujumla, na kama kule unavyoona Dogo Lazaki yupo kama kawaida pale, Sentafu mmoja akili timamu, Kibu Dennis, Bitu Bomba, Shabalala, Baba Esther wote wapo kama ulivyoona, Dogo Salim ndo kama hivyo. Tunataka tukaone wakili msomi Yusuf Kagoma naye yupo. Kwa hiyo ndo tunataka tuione waliokwenda kule nao wamepeleka mchango gani, na hata waliokuwepo pale wote ni national team. Watu wote sasa hivi akili na macho yetu yote katika kuisupport timu yetu ya taifa.
Elie Mpanzu umembatiza jina gani pasi milioni?
Ile ilikuwa inaitwa drill machine ile, drill machine ile.
Dream Machine. Dream Machine hajafanikiwa sasa hivi kwenda timu ya taifa au bado muda tusubiri kidogo?
Kongo unajua sio timu ya mchezo mchezo. Kongo wenyewe ukiangalia waliowachukua wengi wanacheza ma Europe. Na ukiangalia kama Elie Mpanzu, sisi bwana hatutaki kwanza aende timu ya taifa, kwanza watuachie. Ana kazi fulani, ana kazi fulani maalum katika timu yetu ya ubaya ubwela.
Na kazi naye. Kama kina Fabrice walikuwa wanaenda tu.
Ngoma ujue ngoma mchezaji wako ngoma Inonga yale wale sasa hivi, na ukiangalia drill machine ni vitu viwili tofauti, hata na namba zenyewe ni tofauti.
Na Inonga alienda.
Ngoma Fabrice Mwamba Ngoma yule Terminal 3 ni kiungo. Sasa ukija ukiangalia Paul Nonga Banka Master Tackling yule pale alikuwa beki. Sasa drill machine winga wa kukimbiza, anakimbia na kama unavyojua na vitu vyote, na ball balance, na ball technique, na ball brain, na ball speed, ana ball za kutosheleza. Kwa hiyo wana Simba tunataka tuzione bibi siongezeke, na mwenyewe kashatuambia ndio kwanza kashapiga tayari 70%, bado 30. Hizi akipiga 30 au zikienda kwenye 80, kuna watu watakuwa kama wanavyosema hatuji hatureti. Inaonekana mbele ya safari hii yote amekuja.
Walichungulia basi milioni.
Vitu vingine utakiwa hata kuumiza kichwa, unaangalia huyu drill machine pale kwangu nikimweka kwa mfano, nani atakayemzuia? Bora iwe wao wakimwaga ugali basi na sisi tumwage mboga tena. Kuna kitu kilimuuma, alipata bahati ya kuniambia mimi pasi milioni, alipata bahati kuniambia drill machine
Dream Machine alipata nafasi ya kuongea na wewe kuzungumza.
yule, jua mazoezini wanawahi. Yaani wale ile wanatoka pale Bunju saa 6:30, yeye saa 7 kasorobo ndo anakutana na basi lao. Anakunja tule kona kuelekea kwenye uwanja wetu.
Uwanja wa mazoezi.
Anawaona ile basi lao. Vipi? Wao walifuata hawa waje. Lini iko narudiana na hawa? Aise. Yaani bado ana uchungu fulani.
Ana uchungu, anawahitaji.
Hawatuamini, hawatuamini. Yule mtu mbadi. Alalalala. Aliote tunaendelea tu kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Wana Simba tunaendelea kuvinjari, tunaendelea kufurahi.
Basi nione kama yeye amepata nafasi ya kusema kwamba kila ambacho amekionyesha ambacho mmekiona mashabiki wake ama mashabiki wa Simba Haijafikia hata 80%. Lakini sisi tunaona kama vile ametoa yote hivi. Pengine zikifika zile 100% unaona nini kwake? Kwa sababu kwa sasa hivi tukimwangalia Dream Machine ni mtu hatari sana.
Na kama unavyoona hivi pale B2 Bomba Kibu Dennis tayari kashaanza kuondoka na mipira na yote imechagiza. Unajua ukimwangalia yule Dream Machine anavyokimbiza, B2 Bomba anavyokimbiza pale mbele, forward zetu zimekuwa yote yule anayetaka anafunga. Kwa hiyo hata timu ambazo pinzani zitafika wakati kama yule Elie Mpanzu Dream Machine ataamua aanze kusema sasa niko 90%. Na imani kabisa kuna baadhi ya timu zitaona bora zisije uwanjani, angalau Simba Sports tuambulie pointi 3 na magoli 3 kuliko zikija ndio tutakuwa tunaambulia goli 10, goli 15. Sasa ile inakuwa sio nzuri kwa timu zingine, zitakuwa kama tunazidi ni udhalilishaji ule wa kijinsia kuhusu mambo ya football. Kwa hiyo kama mimi hii anavyoongelea kwamba bado asilimia kadhaa, I say hii naona baraa, naona hatari.
Unaona kitu gani?
Hii naona baraa.
Kwa sababu na sasa hivi ni hatari kwa asilimia hizi ambazo zipo.
Hii itakuwa baraa. Itakuwa baraa ya hatari yake. Yani itakuwa valagalamati navyoona, yani itakuwa mzobo, yani itakuwa hatari ilika ilika. Kwa hiyo yani si ese hii itakuwa zoflo wali. Kwa hiyo kama mimi naona abakisha at least tutatai kwenye ligi yetu iwe hii kwenye 70-70, lakini kwenye kupanda panda aeroplane ile kimataifa pale kidogo ndo atuni afike hata kwenye 85 kwenye 90, awaonyeshe watu kwamba Simba hii sio ile ambayo wao wamezoea.
Combination yake unafurahia, yani ukimuona Elie Mpanzu anacheza vizuri zaidi akiwa na akina nani pale mbele?
Hapa mbele kwa mwalimu, unajua mimi sipendagi sana mambo ya ukocha ukocha.
Ndio, lakini unaangalia angalia kwamba Elie Mpanzu leo amepangwa, ameanza na Kibu amefanya kitu gani, ameanza na Chasambi labda amefanya kitu gani. Yaani ukimwangalia Elie Mpanzu akiwa na wachezaji gani labda pale mbele huwa anakuwa hatari zaidi.
Kiufundi zaidi unaona kabisa anapoanza na Kibu yeye akiwa winga kushoto, Kibu akiwa winga kulia, Kibu hujua na ile kitu kama ball footness ile. Kwa hiyo anakuwa anawachosha baadhi ya mabeki. Sasa utakuta Elie Mpanzu Dream Machine akiwa anapekecha anakwenda anaingia pale. Yaani unaona kuna kitu kama mterezo fulani, kama kuna mgrisi fulani au vaseline fulani ambayo inakuwa inakoroga kwenye zile inakwenda kwenye mashine.
Tengenezwa
Na mali nyingine nilizozipata tena toba ilai baada ya Dream Machine, kila mtu tena anampa jina analotaka yeye. Wengine tena wanakuja kumpa volcano. Hao hawajui hii si hatari. Ukimpa ule volcano watu watakuwa waji. Watu wataenda kasi kwenda kulalamika, jamani huku kuna volcano. Baada ya kwenda kwenye mpira wameamua kutuletea mivolcano hawa. Kwa mimi kama mimi ninavyoona ile pacha yake akicheza na Kibu, kama Kibu analainisha afu baadaye ndo akiingia udogo propeller machine Ladack Chasambi ndio kidogo pale sasa inakuwa hatari. Watu wanakuwa wanaondoka, afu pale sasa uwe inakuwa pale inakuwa hatari zaidi akiwa na Dese Mukwala yule wa ile pale.
mbele pale sio Ateba.
Sasa Ateba ana kitu fulani ambacho kama timu beki zinataka zitumie nguvu sana. Sasa Ateba ndo anakuwa kwenye mambo ya nguvu ile. Sasa ukitumia Ateba nguvu, ukitumia Kibu Dennis B2 bomba pamba nguvu nguvu kidogo, unakuwa wale unawachosha sana.
Nguvu.
Sasa inakuwa kama unapata sana dhambi. Kwa lazima ulete kama kilainishi fulani hivi, kwa unaletea Mukwala kama kawaida
Kwa Dese Mukwala. Kwamba nguvu unaweka na mtu analainisha.
kilainishi fulani. Kwa hii unapata kitu fulani ambacho kana kwamba kama ulikuwa unafanya sana sana mazambi, ukiwa unaungoma ungoma sana, unaona kabisa njia kwenda mbinguni kama unaiona, yani ndio kitu unachokipata wana Simba.
Hapo tunapata nini hapo? Hii hapo.
Kama mimi wamepasi milioni tena ndo naendelea hata kuhesabu mipasi yangu ile.
Kwa wewe sasa hivi mpaka sasa hivi ulivyomuona Elie Mpanzu ni asilimia ngapi labda umezitoa? Kama yeye amesema hata 80 hazijafika, lakini wewe kwa namna ambavyo umemwangalia kwa dirisha, kwa namna ambavyo ameanza msimu huu kwa hizi duru la pili naweza nikasema.
Kwanza ni usajili ambao nawapongeza sana viongozi wangu, usajili waliofanya umetaradadi, umeridhisha. Usajili wa dirisha dogo hatujaingizwa chaka. Ni usajili ambao tangu ujio wake Elie Mpanzu timu imezidi kubadilika. Hata ile staili yetu ya kusema kwamba tunajenga timu, watu tayari washaanza kustuka. Hawa nyie, hii kauli yao wanasema hawaja timu, hawa waongo.
Danganya ndio wanaenda hivi.
Hawa mdogo mdogo hawa tayari hawa washajipata hawa, sio kwamba wanajenga timu.
Mtu anajenga timu kwa nafasi ya pili.
Kama wangekuwa wanatuchukulia wanajenga timu, watu wasingehangaika tena kwamba wanasema wanaenda kasi. Wamestuka, ndio maana wanasema bora waende kasi. Kama wangekuwa na akili kwamba sisi tunajenga timu,
Hata kasi pasi milioni si wanatafuta haki yao kasi kule.
hatujakataa. Hatujakataa.
Wanakosa gani kwenda kasi?
Hii ni quality ya Simba Sports.
Ndio imesababisha yote haya.
Wakati tuna timu tu ya kawaida, hatukumsikia kiumbe wa aina yoyote atamke neno la kasi. Baada ya kuona umziki na slogan yetu ya ubaya ubwela inazidi kushamiri, na mimi mzee wa mipasi milioni nazidi kuhesabu mipasi, napita huku mkilinga, napita huku mkijidai, wakaona hapa Igoma bila kwenda kasi, hawa watatuletea matatizo mbele ya safari. Ile ubaya ubwela yao walioiweka, maana tulianza na ubaya ubwela iko pale pale,
Ila kama inapotea sasa hivi ubaya ubwela, au kwa sababu ligi hamna, hatusikii sasa hivi mkizungumza.
kila mtu inapotelea wapi? Inapotelea.
Nilikuwa nikikutana na wewe tu ubaya ubwela, ubaya ubwela.
Zilizopotea zinajulikana. Kwani uogopi? Ipo tena. Mara ukasema si ubusa, si kufanyaje, si kukimbilia, si mara kulupuka hapa.
Sasa achia twende kwao.
Kweli bwana.
Zilikuwa zimepita nyingi mbele ya ubaya ubwela.
Wamebakia kwao hapa. Wakati ubaya ubwela bado unapanda aeroplane. Wao gusachia wamebaki kweli. Sisi bado tunaendelea. Itaenda utakwenda na misemo mingi. Sasa hivi tena wamepata mjomba Chogelo, karukia tena ndo kavaa kibwaya. Hatuendi kokote. Kwanza simu yenyewe mwenyekiti ninayo mimi, toba. Sasa simu ya mwenyekiti unaye wewe kivipi? Simu ya mwenyekiti
Imepitia mengi hapa katikati.
bado watatembea mpaka na kila kitu cha mwenyekiti, watatembea na mafaili.
Hapo nyie mmekaa mmetulia.
Tena sio simu, watatembea mpaka na miuli ya mwenyekiti. Kama wanataka kuuza viwanja, unajua wale wanauza viwanja watembea na miuli ya mwenyekiti, sio ya mtendaji wala nini, ndio wanabakia nayo. Sasa hivi sio
Kuna mtu ananiambia hivi, ili Zali bwana wameachiwa Yanga na bodi ya ligi, Simba wenyewe wametulia.
nini?
Na kuona ile swala la dabi kutokuchezesha.
Nini? Sasa tu wala.
Mmetulia kama mpo.
Sisi tunafuata taratibu za soka, ndio timu kubwa.
Wakienda kasi mnacheka.
Sisi tunafuata taratibu za soka. Mpira wetu tunauheshimu. Tunamheshimu sana Wallace Karia na bodi ya ligi yote kwa ujumla. TFF, Karia na wenzake akina Kidao tunawaheshimu. Mpira wetu wameutengeneza, sio siri. Mpira umenoga, mpira umependeza. Mimi mpaka naitwa mzee wa mipasi milioni kutokana na mpira jinsi ambavyo ulivyotaradadi. Huo upande wa TFF. Ukienda kwa usemaji wao ndo TFF wao wana ndimbo hiyo. Hiyo TFF. Ukija bodi ya ligi sasa huku ndo kuna mzee wetu Mguto, kuna Almas Kasongo, msemaji wao ndo kuna Waimanda huyo. Hawa wameutengeneza mpira, umekuwa umeheshimika, mpira umekuwa na thamani. Wamekuja kusababisha mpaka Simba tunazidi kujulikana zaidi kimataifa. Na isitoshe Simba Sports kwa kupitia nguvu zao wao tumeleta marais zaidi ya 30 kwenye African Football League. Nafikiri watoto wameona, ndio timu pekee ya Afrika. Yani Afrika ndio timu pekee iliyokusanya marais wengi. Kwa mfano mimi bila yale mashindano yale nisingemuona Arsene Wenger, kocha wangu wa Arsenal miaka zamani. Nimekuja kumuona. Nimepata bahati nimekuonana na yule rais wa FIFA, si Florentino live bila chenga kuniona. Ubaya ubwela, nikamwambia ubwela ubwela. Kumbe bwana ubaya ubwela hata ukiwa mzungu bwana unajua kuita. Hata ukiwa mzungu unajua, afu inanoga.
Unajua kuitamka.
Kwanza alianza Simba taifa kubwa, yani ile, yani
Mkachanganyikiwa mle ndani, Mkapa yote ikaitika.
inanoga.